Ambapo tumefika Tanzania hapafai, hapastahili, hapana haki, hapana ubinadamu, hapana huruma, hapana utu, hakuna haki. Tanzania tulipofika hakuna haki, hakuna huruma, hakuna amani kivyovyote vile. Nazungumza tena, mahala tulipofika katika nchi ya Tanzania hakuna haki, hakuna huruma, hakuna chochote, hakuna amani. Uongo kutuambia kuna amani na wakati mtu anasimama na magobore na mabunduki kwenye ibada katikati ya waumini. Yaani kwamba tamko lilipokuwa linatolewa jana mahakamani, hakukuwepo na watu kwenda kuleta ama kutoa tamko lile kwamba tumezuia, bado kuna zuilisho. Unangojea kama serikali kwamba wakienda tunawavamia. Ni jambo ambalo kiukweli sio la kufumbia macho. Binafsi siungi mkono serikali kwa kile ambacho wanakifanya. Siungi mkono hata kidogo kwa serikali kile ambacho wanakifanya juu ya kanisa, juu ya mambo yanayoendelea. Siungi mkono binafsi mimi. Siungi mkono, najitokeza hadharani kama mtumishi wa Mungu, mimi kama Cassian, Pascal Cassian, kwa kile kinachoendelea juu ya serikali, juu ya mahala tulipofika. Siungi mkono kabisa hata kidogo kwa kile ambacho kinachoendelea kwenye huu muda sasa tulionao. Yani jana mahakamani, mara isemekane kwamba kanisa halijafungwa, mara isemekane kwamba bado tuko kwenye kizuizi. Yaani ni vice versa ya vitu ambavyo viko figisu vimejificha humo ndani. Binafsi mimi nazungumza, siungi mkono serikali kwa kile ambacho kinachoendelea, kwa mfumo unaoendelea. Siungi mkono serikali kwa kile kinachoendelea. Narudia, binafsi mimi nitapinga kwa kile ambacho kinaendelea. Siungi mkono binafsi mimi, siungi mkono. Siungi mkono kabisa. Lakini sasa tangazo limetolewa, waumini waende wakafanye ibada, waende wakafanye ibada. Na matokeo yake, pasipo kukanusha hiyo hiyo jana kwa njia ya kimtandao, watu wasiende pale. Lakini wanasubiriwa wafike ibadani, halafu wanazunguka wanaenda kwa maki na mabunduki na hivyo na defender. Hii sio sawa kabisa. Tunatishana kwenye nafasi ambayo haina hata mantiki. Tunatishana kwenye vitu vya kuamua tu kwa namna tu ya hekima ya namna tofauti. Tunatishana kwenye namna tofauti sana. Tunatishana na mabunduki, tunatishana kugombana. Tunatishana kwenye mambo ya ibada, tunatishana kwenye mioyo yetu. Mimi binafsi siungi mkono serikali kwenye maamuzi juu kwa namna yoyote, hata kama kutakuwepo na jambo ambalo limefanyika katika mfumo wa makosa, namna ya kanisa linavyoenenda. Siungi mkono maamuzi ya serikali kwa namna yoyote linavyoonyesha reaction kwa Watanzania. Siungi mkono kwa hicho kitu, siungi mkono binafsi, na kemea na laani na kemea hiki kitu. Siungi mkono kwa serikali hiki kitu kinachoendelea. Mahala tulipofika, mimi binafsi nimejitokeza kusema siungi mkono serikali kwa kitu kinachofanyika sasa hivi. Siungi mkono binafsi. Siungi mkono kwa chochote. Chochote kile. Siungi mkono kwa kile kinachoendelea binafsi. Hii ni haki yangu ya kuunga mkono ama kutokuunga mkono. Sasa na hiki kitu mtu aje aniadhibu kwa sababu sijaunga mkono. Ni haki yangu kuunga mkono, sitaunga mkono kwa kitu kinachoendelea. Kumeshindwa kutumika mfumo tu. Yaani najiuliza swali, ni nini kinaendelea kwenye macho ya watu, vijana wadogo? Ni nini mnapanda ndani ya mioyo ya watu? Polisi, ni nini mnapanda sumu kwa watu wa Mungu, kwa watu wa Tanzania? Ni nini mnapanda? Kutafuta namna ya kulidhibiti hili jambo lisiendelee kuvuruga watu. Inakuwa kama nini? Ni kama series inatembea, inatembea. Sasa jambo kama hili tu linataka kusumbua nchi. Vipi mambo makubwa yale ya kitaifa zaidi? Kama limeshindwa kudhibitika kwa njia ya hekima na busara, lisiendelee kuchafua mioyo ya watu na kutengeneza sumu na kutengeneza ugomvi na kutengeneza uhasama. Sasa kama hapa hili jambo ni la kufurahia kweli linavyoendelea, kila mara limeenda huku, limeenda huku, linatembea hivi. Hivi kweli polisi mnatengeneza nini kwenye picha ya Watanzania? Hii sumu mnayoijenga hii, ni kweli mnaweza mkawa mnatengeneza njia hii, lakini kwa njia hii ya kulitatua hili jambo kama viongozi, siungi mkono kabisa. Siungi mkono katika hili serikali, siungi mkono hata mara moja. Siungi mkono. Siungi mkono ili mifumo inayotaka kuendelea hapa. Siungi mkono mimi binafsi. Siungi mkono kwa kile kinachoendelea katika taifa la Tanzania sasa hivi. Siungi mkono. Kwa sababu kwa jambo hili la Gwajima ni dogo sana kwa serikali. Dogo sana kwa jambo la serikali. Kwa serikali hili jambo kulituliza na wananchi wakabaki na amani kuliko kupandikiziana sumu za Watanzania.
Kwa sababu hapa sasa ni kutengeneza vikundi vyenye sumu na serikali, sumu na polisi, sumu na nini. Jambo tu la Gwajima hili ambalo lilikuwa linatakiwa limalizwe kwa hekima na busara ya namna ya mara moja tu limalizwe, lisianze kuharibu huku, lianze kuleta uadui huku, lianze kutengeneza kama udini ndani yake. Maana hili jambo sasa hivi linavyoanza kuendelea linaonyesha kabisa kuna udini ndani yake, linaonyesha kabisa kuna figisu ndani yake, linaonyesha kabisa hakueleweki, linaonyesha kabisa serikali hii vipi imekuwa kuwaje. Nazungumza na serikali na viongozi wa polisi. Jambo la Gwajima hili limeshindwa kumalizika kwa hekima. Kweli kabisa. Busara na kimya kimya limalizike. Inakuwaje serikali mnatumia nguvu kubwa kulimaliza jambo la Gwajima hili? Mnatumia action kubwa. Action kubwa kumaliza jambo la Gwajima tu. Linachukua sura kubwa kwa taifa, linachukua sura kubwa kwa kanisa, linachukua sura kubwa kwa wanasiasa, linachukua sura kubwa kwa wananchi, linachukua sura kubwa. Swala tu la Gwajima limechukua sura ndefu. Vipi jambo makubwa? Vipi kama mambo makubwa ya kitaifa yanayosumbua mataifa mengine? Ikiwa tu jambo la Gwajima tu hapa limetifua, linatifua, linatifua, linatupotezea amani, linaleta mvurugano, linaleta mvurugano. Watu na mabunduki, watu na mabunduki, watu na mabomu tena, mabomu kanisani. Picha gani kwa taifa? Kama tukiongea tunakosea. Mimi binafsi sio mwanasiasa, lakini siungi mkono kwa hiki kitu. Mahala tulipofika, siungi mkono serikali kwa kile kitu kinachofanyika. Binafsi, mimi binafsi siungi mkono. Na kama kuunga mkono ni lazima, basi nitahukumiwa kwa kila kitu. Lakini kwa hiki kinachoonekana kwa sasa, namna linavyotatuliwa hili jambo limechukua sura mbaya, muda mrefu umekwenda. Kwa nini lichukue sura hili tu la Gwajima, hili tu la Gwajima lichukue? Kuna nini ndani yake? Kwa nini nataka kuhusisha kuumiza watu? Linataka kuumiza. Kwa nini swala hili la Gwajima tu linataka kuhusisha watu wengine? Waumie wakina mama, waumie watoto, waumie. Jana wametangaza swala la kwamba wanaenda ibadani. Wametangaza kwamba wanaenda ibadani. Kwa nini serikali isingekanusha hiyo hiyo jana kuliko kuwasubiria watu wakusanyike? Kuliko kuwasubiria watu wakusanyike kwenye ibada, hafu mzingire hapo na madefender na mabomu juu na kupambana. Ni nini hichi ambacho kinatafutwa? Kwani jana wakati wanasema tunatangaza ibada, serikali walionekana mtandaoni, zikatembea taarifa kwamba kumetangazwa ibada. Kwa nini jana isingetumwa ile barua ambayo inatumaga taarifa kwa umma? Mmesubiria mpaka Gwajima na wakina mama, watoto, wakina nani wamekusanyika hapo, ndipo mnazingira kanisa, mnakuwepo, mnazingira lile kanisa. Kwa nini msingeweka taarifa kama walivyoweka taarifa? Watu wamekusanyikana, wametoka huko, wameambizana, wametoka huko, alafu ndipo kunakuja kuonekana hicho. Nini kinachoendelea? Sikungetokea matatizo makubwa. Ni bora kuchukua tahadhari kabla ya hatari haijatokea. Vipi kama hapa sasa wamekusanyika wakina mama, roho ya shetani akaingia ndani yao, wakashindwa kuelewana na polisi, wakashindwa kujizuia, wakaamua kupambana hapo, wakafa watu, wauawe wakina mama katika kukimbizana, uawe wakina dada, wauawe kina baba, wauawe waliokuja kwenye ibada yao. Kwa nini je hakukutolewa ile barua ya umma ile ambayo wanaitoaga kama barua tamko la serikali ile ile jana kukanusha ile taarifa? Mmesubiria mpaka sasa kumepambazuka, watu wamekusanyika pale, hapo mnaenda pale na vingola na mapolisi na nini. Picha ipi inaonekana? Ni action, ni drama au ni kitu gani? Kwa nini mnatishana katika njia hii? Jambo tu la Gwajima la kuhusu ibada na kanisa limechukua muda mrefu kweli. Kama mnaweza kama taifa mnaweza kutatua jambo dogo kama la Gwajima, kulitatua kwa nguvu zote hizi linachukua muda mrefu. Jambo tu la Gwajima hili kulitatua serikali yote kiujumla. Binafsi ninaongea kama mtumishi wa Mungu, sijawahi kuongelea swala la serikali katika mfumo huu. Siungi mkono kwa kile kinachoendelea, siungi.
Lakini ninajua Watanzania wananipenda pamoja na ninyi. Ninajua ninayoyafanya ni kwa masilahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu. Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya.
Kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na kusalimu katika Yesu Kristo wa Nazareth. Mimi ninalo neno fupi sana ambalo nataka nizungumze kama mtumishi wa Mungu. Hakika mahala ambapo tumefika Tanzania hapafai, hapastahili, hapana haki, hapana ubinadamu, hapana huruma, hapana utu, hakuna haki. Tanzania tulipofika hakuna haki, hakuna huruma, hakuna amani kivyovyote vile. Nazungumza tena, mahala tulipofika katika nchi ya Tanzania hakuna haki, hakuna huruma, hakuna chochote, hakuna amani. Uongo kutuambia kuna amani, na wakati mtu anasimama na magobore na mabunduki kwenye ibada katikati ya waumini. Yaani kwamba tamko lilipokuwa linatolewa jana mahakamani, hakukuwepo na watu kwenda kuleta ama kutoa tamko lile kwamba tumezuia, bado kuna zuilisho. Unangojea kama serikali kwamba wakienda tunawavamia. Ni jambo ambalo kiukweli sio la kufumbia macho. Binafsi siungi mkono serikali kwa kile ambacho wanakifanya. Siungi mkono hata kidogo kwa serikali kile ambacho wanakifanya juu ya kanisa, juu ya mambo yanayoendelea. Siungi mkono binafsi mimi. Siungi mkono, najitokeza hadharani kama mtumishi wa Mungu, mimi kama Cassian, Pascal Cassian, kwa kile kinachoendelea juu ya serikali, juu ya mahala tulipofika. Siungi mkono kabisa hata kidogo kwa kile ambacho kinachoendelea kwenye huu muda sisi tulionao. Yani jana mahakamani, mara isemekane kwamba kanisa halijafungwa, mara isemekane kwamba bado tuko kwenye kizuizi. Yaani ni vice versa ya vitu ambavyo viko figisu vimejificha humo ndani. Binafsi mimi nazungumza, siungi mkono serikali kwa kile ambacho kinachoendelea, kwa mfumo unaoendelea. Siungi mkono serikali kwa kile kinachoendelea. Narudia, binafsi mimi nitapinga kwa kile ambacho kinaendelea. Siungi mkono binafsi mimi, siungi mkono. Siungi mkono kabisa kwa kile kinachoendelea. Kwa sababu kama mahakamani kulikuwepo na jambo ambalo wamesema mahakama haijazuia kanisa kufungwa, barua ilikuwa sio ya kanisa hilo. Lakini hapo hapo kinakuja kutokea kwamba wametangaza pale pale kwamba kiongozi miongoni mwa maaskofu anasimama anatangaza kutakuwepo na ibada, kwa sababu halikushtakiwa, halikufungwa na mahakama na serikali kiujumla, halikufungwa kanisa. Lakini sasa tangazo limetolewa, waumini waende wakafanye ibada, waende wakafanye ibada. Na matokeo yake, pasipo kukanusha hiyo hiyo jana kwa njia ya kimtandao, watu wasiende pale, lakini wanasubiriwa wafike ibadani, alafu wanazunguka wanaenda kwa maki na mabunduki na hivyo na defender. Hii sio sawa kabisa. Tunatishana kwenye nafasi ambayo haina hata mantiki. Tunatishana kwenye vitu vya kuamua tu kwa namna tu ya hekima ya namna tofauti. Tunatishana kwenye namna tofauti sana. Tunatishana na mabunduki, tunatishana kugombana, tunatishana kwenye mambo ya ibada, tunatishana kwenye mioyo yetu. Mimi binafsi siungi mkono serikali kwenye maamuzi juu kwa namna yoyote, hata kama kutakuwepo na jambo ambalo limefanyika katika mfumo wa makosa, namna ya kanisa linavyoenenda. Siungi mkono maamuzi ya serikali kwa namna yoyote linavyoonyesha reaction kwa Watanzania. Siungi mkono kwa hicho kitu, siungi mkono binafsi, na kemea na laani na kemea hiki kitu. Siungi mkono kwa serikali hiki kitu kinachoendelea. Mahala tulipofika, mimi binafsi nimejitokeza kusema siungi mkono serikali kwa kitu kinachofanyika sasa hivi. Siungi mkono binafsi. Siungi mkono kwa chochote. Chochote kile, siungi mkono kwa kile kinachoendelea binafsi. Hii ni haki yangu ya kuunga mkono ama kutokuunga mkono. Sasa na hiki kitu mtu aje aniadhibu kwa sababu sijaunga mkono. Ni haki yangu kuunga mkono, sitaunga mkono kwa kitu kinachoendelea. Kumeshindwa kutumika mfumo tu. Yaani najiuliza swali, ni nini kinaendelea kwenye macho ya watu, vijana wadogo? Ni nini mnapanda ndani ya mioyo ya watu? Polisi, ni nini mnapanda sumu kwa watu wa Mungu, kwa watu wa Tanzania? Ni nini mnapanda? Nini mnapanda? Nini mnakipandikiza kwa Watanzania? Polisi. Halafu mtasema hapa mnataka kutengeneza urafiki na Watanzania. Nini mnapanda? Yaani achilia tu kwamba mna haki yani kwamba nyinyi ni vyombo vya utawala. Lakini kiwastani, kiuhalisia, ni nini hiki kinachoendelea?
Hivi kumeshindikana kabisa hekima ya serikali kwa namna moja ama nyingine kutatua hili jambo tu la Gwajima na kanisa lake, mpaka ifike hatua linavuruga nchi hivi. Jambo tu la Gwajima hili la kanisani lichukue picha kubwa ya Tanzania kuivuruga kwa serikali. Mimi nasema hapana, kuna jambo ambalo haliko sawa, siungi mkono. Ikiwa tu jambo la Gwajima tu peke yake la kanisa linavuruga, linataka kuvuruga nchi, linataka kuvuruga nchi, jambo tu la Gwajima linataka kuondoa amani. Ni kweli kabisa limeshindwa kudhibitika kwa njia ya hekima, mpaka watu wanaanza kuwa na hofu na serikali yao, mtakuwa kuwa na hofu na nchi yao. Limeshindwa kutengenezeka tu jambo tu kudhibitika kwa njia ya hekima kama serikali pamoja na kanisa, mpaka limefika hatua watu wanaonyesha na mabomu juu, mabomu juu, mabomu juu, watu wanakimbizana huku huku, wamejazana makamera, tena ni watu wa kanisa. Ni picha gani kwenye nchi zingine zinazoonekana na mioyo ya watu wengine? Nasema hivi, binafsi mimi kwa hapa nitasema ukweli kabisa hapa. Binafsi mimi nimesema siungi mkono serikali kwa kile ambacho kinachofanyika sasa hivi. Siungi mkono hata kidogo. Nisamehe sana. Mungu awabariki sana. Lakini kwa nazungumza na kanisa, Mungu anayeishi atasimama juu ya hili jambo. Sina mwemko, sina chochote, lakini mimi naamini kwa vyovyote vile, kwa hili jambo tangu limeanza la kuhusiana na swala la Gwajima juu ya kanisa, toka limeanza, inakosekanaje busara na hekima kama taifa na viongozi wake kutafuta namna ya kulidhibiti hili jambo lisiendelee kuvuruga watu? Inakuwa kama nini? Ni kama series inatembea inatembea. Sasa jambo kama hili tu linataka kusumbua nchi, vipi mambo makubwa yale ya kitaifa zaidi? Kama limeshindwa kudhibitika kwa njia ya hekima na busara, lisiendelee kuchafua mioyo ya watu na kutengeneza sumu na kutengeneza ugomvi na kutengeneza uhasama. Sasa kama hapa hili jambo ni la kufurahia kweli linavyoendelea kila mara, limeenda huku limeenda huku, linatembea hivi hivi, kweli polisi mnatengeneza nini kwenye picha ya Watanzania? Hii sumu mnayoijenga hii, ni kweli mnaweza mkawa mnatengeneza njia hii, lakini kwa njia hii ya kulitatua hili jambo kama viongozi, siungi mkono kabisa. Siungi mkono katika hili serikali, siungi mkono hata mara moja. Siungi mkono. Siungi mkono ili mifumo inayotaka kuendelea hapa. Siungi mkono mimi binafsi. Siungi mkono kwa kile kinachoendelea katika taifa la Tanzania sasa hivi. Siungi mkono. Kwa sababu kwa jambo hili la Gwajima ni dogo sana kwa serikali. Dogo sana kwa jambo la serikali. Kwa serikali hili jambo kulituliza na wananchi wakabaki na amani kuliko kupandikiziana sumu za Watanzania. Kwa sababu hapa sasa ni kutengeneza vikundi vyenye sumu na serikali, sumu na polisi, sumu na nini. Jambo tu la Gwajima hili ambalo lilikuwa linatakiwa limalizwe kwa hekima na busara ya namna ya mara moja tu limalizwe, lisianze kuharibu huku, lianze kuleta uadui huku, lianze kutengeneza kama udini ndani yake. Maana hili jambo sasa hivi linavyoanza kuendelea linaonyesha kabisa kuna udini ndani yake, linaonyesha kabisa kuna figisu ndani yake, linaonyesha kabisa hakueleweki, linaonyesha kabisa serikali hii vipi imekuwa kuwaje. Nazungumza na serikali na viongozi wa polisi, jambo la Gwajima hili limeshindwa kumalizika kwa hekima kweli kabisa, busara na kimya kimya limalizike. Inakuwaje serikali mnatumia nguvu kubwa kulimaliza jambo la Gwajima hili? Mnatumia action kubwa, action kubwa kumaliza jambo la Gwajima tu. Linachukua sura kubwa kwa taifa, linachukua sura kubwa kwa kanisa, linachukua sura kubwa kwa wanasiasa, linachukua sura kubwa kwa wananchi, linachukua sura kubwa. Swala tu la Gwajima limechukua sura ndefu. Vipi jambo makubwa? Vipi kama mambo makubwa ya kitaifa yanayosumbua mataifa mengine? Ikiwa tu jambo la Gwajima tu hapa limetifua, linatifua, linatifua, linatupotezea amani, linaleta mvurugano, linaleta mvurugano. Watu na mabunduki, watu na mabunduki, watu na mabomu tena, mabomu kanisani. Picha gani kwa taifa? Kama tukiongea tunakosea. Mimi binafsi sio mwanasiasa, lakini siungi mkono kwa hiki kitu. Mahala tulipofika, siungi mkono serikali kwa kile kitu kinachofanyika. Binafsi, mimi binafsi siungi mkono. Na kama kuunga mkono ni lazima, basi nitahukumiwa kwa kila kitu. Lakini kwa hiki kinachoonekana kwa sasa, namna linavyotatuliwa hili jambo limechukua sura mbaya, muda mrefu umekwenda. Kwa nini lichukue sura hili tu la Gwajima, hili tu la Gwajima lichukue? Kuna nini ndani yake? Kwa nini nataka kuhusisha kuumiza watu? Linataka kuumiza. Kwa nini swala hili la Gwajima tu linataka kuhusisha watu wengine? Waumie wakina mama, waumie watoto, waumie.
Jana wametangaza swala la kwamba wanaenda ibadani. Wametangaza kwamba wanaenda ibadani. Kwa nini serikali isingekanusha hiyo hiyo jana kuliko kuwasubiria watu wakusanyike? Kuliko kuwasubiria watu wakusanyike kwenye ibada, hafu mzingire hapo na madefender na mabomu juu na kupambana. Ni nini hichi ambacho kinatafutwa? Kwani jana wakati wanasema tunatangaza ibada, serikali walionekana mtandaoni, zikatembea taarifa kwamba kumetangazwa ibada. Kwa nini jana isingetumwa ile barua ambayo inatumaga taarifa kwa umma? Mmesubiria mpaka Gwajima na wakina mama, watoto, wakina nani wamekusanyika hapo, ndipo mnazingira kanisa, mnakuwepo, mnazingira lile kanisa. Kwa nini msingeweka taarifa kama walivyoweka taarifa? Watu wamekusanyikana, wametoka huko, wameambizana wametoka huko, alafu ndipo kunakuja kuonekana hicho. Nini kinachoendelea? Sikungetokea matatizo makubwa. Ni bora kuchukua tahadhari kabla ya hatari haijatokea. Vipi kama hapa sasa wamekusanyika wakina mama, roho ya shetani akaingia ndani yao, wakashindwa kuelewana na polisi, wakashindwa kujizuia, wakaamua kupambana hapo, wakafa watu, wauawe wakina mama katika kukimbizana, uawe wakina dada, wauawe kina baba, wauawe waliokuja kwenye ibada yao. Kwa nini je hakukutolewa ile barua ya umma ile ambayo wanaitoaga kama barua tamko la serikali ile ile jana kukanusha ile taarifa? Mmesubiria mpaka sasa kumepambazuka, watu wamekusanyika pale, hapo mnaenda pale na ving'ora na mapolisi na nini. Picha ipi inaonekana? Ni action, ni drama au ni kitu gani? Kwa nini mnatishana katika njia hii? Jambo tu la Gwajima la kuhusu ibada na kanisa limechukua muda mrefu kweli. Kama mnaweza, kama taifa mnaweza kutatua jambo dogo kama la Gwajima, kulitatua kwa nguvu zote hizi linachukua muda mrefu. Jambo tu la Gwajima hili kulitatua serikali yote kiujumla. Binafsi ninaongea kama mtumishi wa Mungu, sijawahi kuongelea swala la serikali katika mfumo huu. Siungi mkono kwa kile kinachoendelea, siungi mkono. Na mimi natamka kama mtumishi wa Mungu, muda unapofika wa Mungu kusikia vilio vya watu, Mungu atasikia vilio vya wanaoumia juu ya jambo hili. Mungu atasikia kilio cha watu Tanzania. Mungu atasikia kilio cha watu mbalimbali wanaomcha Mungu. Mungu atasikia kilio. Nazungumza na serikali yangu kwa hiki kinachoendelea ni hapana. Mimi nasema no. Na serikali yangu nasema kwa hiki kinachoendelea, kubebeana na mabunduki na mabomu kwa serikali yangu, mimi kama mtumishi wa Mungu nasema no, no, hakikubariki, hakikubariki, hakikubariki. Nasema kwa serikali yangu mimi kama mtumishi wa Mungu siungi mkono na kirani na hakikubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mgogoro huu wa Gwajima na kanisa na serikali kwa ujumla ulitakiwa kutatuliwa pasipo kuhusisha watu wengine. Wanatakiwa kuona, mwisho wa siku wataumia watu. Mnalitatuaje tatizo dogo lile la Gwajima lakini linataka kusumbua taifa? Swala tu la Gwajima linataka kusumbua watu. Ikosekane hekima ya kiserikali kweli kutatua mpaka watu wakina mama watakufa katika hili, kina baba watakufa, watoto watakufa. Na katika kupiga hayo mabomu na machozi wakakimbizana watu, wakauana. Mtasema kwamba tulikuwa tunatuliza amani kisheria, tulikuwa tunatuliza amani kisheria, oh, umeshauawa watu. Lakini chanzo ni nini? Namna ya kutatua mgogoro katika taifa ilikuwa sio nzuri. Umakini namna ya kutatua tatizo. Unapiga bomu katikati ya watu, wakimbizana, wakauana, wakafa. Kwa sababu ilikuwa jana hilo hilo walipotangaza kwamba kuna nini? Kuna mkusanyiko unatakiwa kufanyika. Kama huko kinyume na sheria, maana yake ilikuwa inatakiwa kumaliza jana hiyo hiyo. Walipotoa tangazo, ilikuwa inatakiwa serikali nayo itoe tangazo ili watu wasikusanyike pale. Lakini mkuwepo mpaka watu wanasimama wanakusanyika, alafu ndio mnakimbia pale, mnakwenda pale na gwanda na mabunduki na mabomu na juu. Picha hii hapana, haikubariki mbinguni. Nasikia sauti kama mtumishi wa Mungu mimi nasema no, haikubariki. Mimi ninayezungumza hapa ni mtumishi wa kawaida sana kwa hiki kinachoendelea. No, najua kwa sehemu kubwa inasema, yani sisemi kwamba namna mnavyofanya kwamba labda mmekosea kwa njia fulani, lakini kwa namna mnavyolitatua hili jambo kwa jamii, kwa sura ya kinchi, ano, hapana, hapana, ano, hapana. Swala kwa taifa, serikali kabisa ianze kupambana kwa nguvu zote swala tu la Gwajima, serikali nzima ianze kuhusisha na wakina mama na watoto, watu wakimbizana na mabomu. Swala tu la Gwajima tu, ano, hapana. Hata kama jamani kwamba tunataka tu Nani atakuwa mkubwa kati ya Gwajima na. You know, serikali kwamba serikali labda Gwajima anaonyesha kwamba anakuwa ni mbabe, asije akatuaibisha kwa Watanzania na kwa wananchi, ndio. Lakini kwamba sasa lazima mwananchi ashuke kwa atoe aombe msamaha kwa serikali. Na ndivyo ilivyo kwamba haiwezekani serikali ikashindwa, kwamba serikali yenyewe ionekane kama imekosea. Ndio ilivyo katika roho, ile ukubwa, heshima, na hivyo ndicho kinachotafutwa hapa. Lakini sasa hiyo heshima inayotafutwa katika madaraka kwamba Gwajima aombe msamaha, sasa sisi ni serikali. Sasa katika mazingira hayo ya kungoja nani mkubwa nani mdogo, kama hatotokea mtu wa kuitumia ile busara na hekima, ili jambo litaifikirisha taifa pabaya. Mungu awabariki. Mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Nasikia sauti ya Mungu inasema hiki kitu sicho, tunakokwenda ni pabaya. Pabaya. Nisikilizeni serikali yangu, tunaenda pabaya. Picha hii sio nzuri. Asante sana.